Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimwendee wa mwisho manabii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake mtume na maswahaba zake kwa jumla. Ndugu waheshimiwa Waislamu, tuna tangazo muhimu sana, ningependa mnifuate kwa makini. Ni tangazo la maendeleo linalohusu Waislamu wa Maramvya. Miaka miwili iliyopita mliwahi kutangaziwa kwamba tuna fikra ya kuweza kununua uwanja ambao utaitwa uwanja wa Kiislamu. Tumepata bahati sisi ya kuingia Maramvya mapema kama walivyoingia mapema wazee wetu wa Buyenzi na Rumonge kule ambapo Uislamu ulianza. Na jambo la muhimu, walijifikiria kutafuta maeneo, mauwanja tofauti. Kama mnavyofahamu, misikiti yote ya Buyenzi hakuna msikiti mipya au viwanja vipya. Hakuna viwanja vipya isipokuwa viwanja vyote, karibu vyote vilinunuliwa na wazee. Si tunapanua tu, tunaongeza, lakini vilinunuliwa zamani miaka 50 iliyopita. Tukaona ni vyema na sisi, kwa kuwa Maramvya mji mpya, watu wote ni wahamiaji, tujifunze namna ya kupata uwanja ambao utaitwa uwanja wa Laidi na uwanja wa maendeleo. Alhamdulillah, tukachangisha pesa sawa na kamati iliyokuwa, tukawa tumepata pesa milioni 9. Ikaonekana uwanja upo unaomba milioni 10, lakini ulikuwa ni mdogo, unapima 15 kwa 30. Kamati iliyokuwepo wakashauriana, wakasema hizi pesa kwa kuwa hazikuenea kununua uwanja mkubwa, tununue basi uwanja mdogo kama wa kuchunga pesa. Ukawa umenunuliwa uwanja mdogo pale karibu ya makaburi ya Kumugirigiri. Huyo uwanja mpaka leo upo. Jambo la kwanza, habari ambazo zinavuma mjini kwamba uwanja uliuzikana sio kweli. Kuanzia kesho Jumatatu, majina ambayo nitayatangaza hapa, ukiwa na shida kuona, mtafute mmoja katika hawa nitawataja, akupeleke uone uwanja kama mwaka jana, akiwemo Mheshimiwa Mganga Omari, Mungu amrehemu, pamoja na Mzee Ismaili, Mungu amrehemu. Tulikuwa pamoja kununua huyo uwanja, lakini tunaongea wako makaburini. Mwenyezi Mungu awekee nuru kaburi zao. Walikuwa ni hawa wawili pamoja na Mzee Sadiki Rangam na Bwana Hassan Zojiobiri na wengine Waislamu wa kule chini akiwemo Abdul Malik. Walikuwa ni kamati ya watu 10. Bwana Sadiki Rangam, marehemu Mzee Ismaili, marehemu Mganga Omari na wengine wakiwemo na Sheikh Jafar na wengine ambao tulishirikiana watu 10 kusaini kununuliwa huo uwanja. Kwa hiyo sio rahisi kuuzikana kwa mtu mmoja mpaka wote 10 wakusanyike. Uwanja upo. Jambo la pili, ilikuwa leo tuanze kuwatangazia Waislamu kwamba ule uwanja tunataka kuuzisha, tuuze. Tulinunua milioni 10, lakini kwa bei ya leo ni zaidi ya milioni 50 kwa bei ya leo. Lakini hatuwezi kuuzisha au kuuza mpaka tukusanye zingine pesa ambazo tutaongeza na hizi zenye uwanja tutauza hapa, tununue uwanja mkubwa zaidi ambao unapima mita 120 kwa 60. Inshallah, tuseme inshallah. Pesa ni nyingi, ukizisikia nitazitaja hapa, lakini Waislamu tukiwa pamoja tunaliweza hili jambo. Ni vipi? Leo tunawaandaa, laidi ya leo tunawaandaa, lakini laidi kubwa inshallah watakaokuwa wako hai, tutaanza mpango wa kuwatangazia Waislamu rasmi. Tutafute michango nje na ndani ya nchi. Misikitini itakuwa kila Ijumaa moja kwa mwezi wanatangaza uwanja. Watatafutwa watu maalumu waaminifu, watapewa vitambulisho, watapita nyumba hadi nyumba. Mpango mwingine itakuwa tutaandika orodha ya Waislamu ambao wataweza kujitolea kila mwisho wa mwezi 5,000 au 10,000 au 15 au 50 kila mwisho wa mwezi, garantia ya miezi kama 6 inshallah. Tukusanye hizi pesa kwa sababu uwanja umeshapatikana barabara ya 14. Tumependekeza barabara ya 14 kwa sababu wa barabara ya 15 tukutanie 14 na wa 13 waje tukutanie 14. Uwanja ambao unapima mita 120 kwa 60 uko tayari. Lakini milioni ya Waislamu zinatia uoga. Wametuambia ni zaidi ya milioni 400. 400 milioni. Allahu Akbar. Zinavunja kichwa, lakini Waislamu tukiwa na umoja tutafaulu insha Allah. Na kama hatukununua uwanja wa hivi sasa milioni 400, baada ya miaka 10 itakuwa milioni 800. Baada ya miaka 10 itakuwa miliardi 2.5. Si ndio hivyo Waislamu? Pesa inakwenda inatupa thamani. Kwa hiyo tunawafahamisha Waislamu kwamba naam, ananikumbusha Bwana Sadiki Rangam kwamba ule uwanja ni 30 sur 30. Nimesema 15 30. Ni mita 30 kwa 30. Uwanja upo. Kwa hiyo muone Bwana Sadiki akuoneshe uwanja. Ukiniona mimi tuende tukauone uwanja. Muone Sheikh Jafar akuoneshe uwanja. Ku 14 muone Abdul Malik atakuonesha uwanja. Alafu ao muone Sheikh Ramadhan Hakizimana Ramadhani atakuonesha uwanja. Yaani haya majina ya watu nakutajia ili usiwe na mashaka siku moja mwambie na twende tukauone uwanja wa Kiislamu. Unapima 30 kwa 30. Inshallah mimi nadhani tangazo lilikuwa ni hilo. Tunasubiri imamu dakika kama 2-3 tuweze kusali. Alafu Waislamu mtakapokuwa mmefikishiwa hizi habari msiwe na mashaka nazo, na misikitini matangazo yataendelea inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.